Tu lilikuwa ni kukutana kwa pamoja tuweze kufuturu kwa pamoja kama ilivyo ada. Tunafahamu kwamba duniani kote sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo waumini wa Kiislamu wanafunga swaumu pamoja na kuzidisha ibada kama ambavyo imeelekezwa kwenye Qur'an. Lakini lingine, sisi kama viongozi wa serikali tunaendelea kuwaomba ushirikiano wenu kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, na vile vile yapo mambo ambayo tungeomba kuyasisitiza kama jamii tuendelee kuyasimamia. La kwanza, kuna swala la upotokaji wa maadili. Vijana wetu haswa wanafunzi wamekuwa na matukio mbalimbali yanayoendana kinyume na maadili. Tumepokea kesi kadhaa ya watoto wanafunzi kupewa ujauzito kabla ya wakati, lakini watoto kufanyiwa vitendo vya ulawiti, watoto kubakwa, wengine wanafanyiana wanafunzi kwa wanafunzi, wengine wanafanyiwa na wazazi wao wa kiume na kadhalika. Sasa nilisema hili nilifikishie kwenu ili kusudi kwenye maeneo yenu, kwa kuwa na ninyi pia ni walezi wa jamii, tuweze kwa pamoja kushirikiana kuwaelimisha wazazi na wananchi na waumini wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu waweze kuona namna ambavyo watoto wetu tunatakiwa kuwalea ipasavyo ili wasije kuathirika kisaikolojia na kushindwa kuzalisha ama kujenga uchumi wetu na kuendelea kujenga taifa letu hapo baadaye. Lakini lingine niwaombe kwamba tunatarajia kufanya zoezi la sensa mwaka huu mwezi.
Andaa futari hii maalum, na nichukue fursa hii kuwashukuru wote waliojitokeza leo katika futari hii ya jioni. Mungu awabariki, na naomba mahusiano kati ya watendaji wa halmashauri na wananchi wa kawaida waliopo katika halmashauri ya Kilwa yazidi kudumishwa. Kwa na rasmi tulikuwa tunamealika watu 400, lakini wamefika zaidi ya watu 400 na tumeweza kuwahudumia wote. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa uwezo huo wa kuwahudumia ndugu zetu wote waliofika.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabi rasulillah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah, amma ba'd. Leo hii tulikuwepo hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilwa. Alhamdulillah, dada yetu huyu dada Zainabu, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, ameamua na amethubutu kuweza kuwakusanya Waislamu wa wilaya ya Kilwa, Waislamu zaidi ya 400 na amewafuturisha. Jambo ambalo amelifanya ni jambo ambalo kubwa sisi kwetu katika Uislamu, kwa sababu moja katika nguzo tano za dini yetu ni nguzo ya saumu, na nguzo ya saumu ili ikamilike, basi lazima baada ya mchana kukaa na njaa, jioni mtu apate taftaha. Na Mtume anasema mwenye kufunga anakuwa na furaha mbili, furaha moja wakati anapofuturu. Kwa hiyo sasa furaha ya leo ya kufutari ameiandaa dada yetu dada Zainab. Kwa kweli sisi ametufurahisha na amekamilisha furaha yetu ambayo Mtume ametuambia, lakini na sisi tunamwahidi inshallah tutaandaa mazingira ya kumfurahisha katika mambo yake ya kimaendeleo na kumsaidia katika harakati zote za kimaendeleo.
Sharifu katika kamati ya mashekhe, anamsaidia shekhe wa wilaya. Nimetokea Kilwa Kaskazini katika kijiji cha Miteja. Tumefarajika leo kwa wito huu wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kufutari pamoja watu aina mbalimbali katika wilaya hii.
Kutoka kaskazini na kusini. Alhamdulillah. Kwa hiyo tumefarajika juu ya hili, na kwa mara ya kwanza kuunganisha wilaya mzima kuja kufutu pamoja kwa mkuu wa wilaya huyu. Kwa hiyo wallahi tunaomba dua njema, tuweke na ushirikiano. Sisi watu wa dini tuko pamoja sana kuweza kuisaidia serikali kwa jambo lolote, hasa pale panapotokea machafuko na michafuko mbalimbali, hasa alivyosema mkuu wa wilaya juu ya maadili. Tuko tayari kupokea manasaha zake na tunazifanyia kazi juu ya vijana wetu na watu wengine, ili Uislamu uende sawa na nchi ya Tanzania ikae sawa na wilaya ya Kilwa ikae sawa. Tunamwombea dua njema, salama kabisa.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.